Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, mambo vipi? Natumaini utakuwa buheri wa afya njema. Moja kati ya stori ambazo watu wengi sana wametengeneza mijadala mtandaoni ni kuhusiana na kauli ya champion bingwa WBC Africa, lakini pia bondia nambari 1 nchini Tanzania Fadhili Majiha, baada ya kusema kwamba yeye kwa nchi ya Tanzania haoni bondia ambaye anaweza akapigana naye hasa katika uzani wake kwa sababu wote wako chini yake. Lakini pia alivyoulizwa kuhusiana na malengo yake kwa sasa hasa katika career yake, anasema anatamani kuona akicheza mapambano mengi ya nje tofauti na mapambano ya ndani. Sasa baada ya kuongea hiyo kauli, kuna baadhi ya watu wameweza kumpongeza, lakini pia kuna wengine wameona kama amefika mbali zaidi kutoa kauli ya kusema kwamba kwa ndani ya nchi haoni kama ana mpinzani, yeye anachoona mpinzani kwa sasa anapatikana nje ya ardhi ya Tanzania. Fadhili Majiha aliweza kufanya mahojiano na mwanahabari Fatuma Chikawa, akawa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na mchezo wa masumbwi, lakini moja kati ya swali ambalo lilikuwa limezua gumzo, jibu alilolitoa Fadhili Majiha ni hilo ambalo nimekusogezea. Fatuma akawa amemuuliza Majiha kwamba bondia gani mzawa unatamani kucheza naye kwa sasa? Lilikuwa swali kwenda kwa Fadhili Majiha katika mazungumzo yao, na Fadhili Majiha akajibu akasema, kwa sasa Tanzania naona bado, kwa sababu mabondia wote kwenye ranki yangu hamna hata mmoja anayesumbua. Kwa sasa hivi malengo yangu ni kuangalia mabondia wa nje. Mwisho kunukuu kile ambacho alikizungumza Fadhili Majiha wakati akifanya mazungumzo naye. Kwenye comment za watu mbalimbali wakawa wamejitokeza wengine ambao kama ambavyo nimekwambia wamempongeza kwa hatua ambayo ameweza kuchagua, lakini pia kuna wengine wakawa wamempinga kama vile Stevenson Venance akasema huyu anajikweza sana, lakini mimi kwa upande wangu sioni kama ana uwezo kumpiga Tony Rashid. Kwa Tony Rashid hawezi kutoboa hata kidogo. Lakini pia kuna wengine wakawa wameweza kuacha maswali kwamba kwani uzito wake ni upi na mabondia ambao wapo kwenye chati yake ni wapi, ili tuweze kujua kwamba anaweza kupigana nao au la. Lakini pia kuna wengine ambao waliweza kumpongeza na kukubali kile ambacho amekizungumza Fadhili Majiha. Alijitokeza Juma akasema ni kweli kabisa Tanzania hakuna bondia wa kucheza naye Fadhili Majiha, hilo halina ubishi. Mo Africa akasema jamaa yuko sahihi kabisa, kiukweli mimi ninatamani kuona mabondia wetu wakipata nafasi ya kucheza na mabondia nje ya ardhi ya Tanzania. Huko naamini kutakuwa kuna ushindani mzuri kuliko kucheza na mabondia wa ndani ya taifa la Tanzania. Sawa, nikusomee sasa kwa mujibu BoxRec wale ambao wapo kwenye rank ya Fadhili Majiha uweze kuwajua na uweze kuona katika hii list ambayo nakusogezea hapa ni kweli Fadhili Majiha haiwezi kupata mpinzani au la. Kwenye Bantam katika taifa la Tanzania, Fadhili Majiha anashika nafasi ya kwanza, of course akiwa ni bondia mwenye hadhi ya nyota 4, lakini nafasi ya pili inashikwa na Ibrahim Mafia ambaye yeye ana nyota 3. Nafasi ya tatu inachukuliwa na Goodluck Mlema, yeye ana nyota 2 kwenye division ya Bantam. Bantam ni kilogramu 55. Yes, nafasi ya 4 ni Peter Edward Ndembo. Nafasi ya 5 ni Oscar Dube ana nyota 1.5, na hii ni kwa mujibu wa BoxRec. Nafasi ya 6 yuko Amri Twaha ana nyota 1.5. Nafasi ya 7 yuko Salim Kasim nyota 1.5. Nafasi ya 8 yuko Isa Morey nyota 1.5. Nafasi ya 9 yuko Hamidu Kwata mwenye nyota 1, na nafasi ya 10 yupo Karim Kaisaro ambaye ana nyota 1. 11 yuko Jamali Kunoga, 12 yuko John Mtafia, 13 yuko LL Sef, 14 yuko Mbarak Mtengambunda na 15 yuko Seleman Bangaiza. Wote hawa wakiwa wana nyota 1 kwenye uzani wa Bantam ambao yuko Fadhili Majiha. Yes, kati ya hawa mabondia ambao nimekutajia, unadhani ni yupi ambaye anaweza akampa upinzani mzuri Fadhili Majiha kwenye uzani wake? Lakini je, kauli ambayo ameizungumza kusema kwamba kwa ardhi ya Tanzania bado haoni mtu wa kumsumbua, wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tutakutana kwenye comment. Lakini kwa sasa Fadhili Majiha ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 4 kama ambavyo nimekusogezea. Anashika nafasi ya 21 ya kidunia kati ya mabondia 1059 katika ardhi ya Tanzania, ni nafasi ya kwanza kati ya mabondia 58. Ana jumla ya mapambano 50, mwamba mwenye raundi 317 akiwa ameshinda mapambano 32, amepoteza 14 na kutoa sare mapambano 4. Pambano lake la mwisho kupata nafasi ya kupanda ulingoni ni lile ambalo alimchapa Bongani Maharangu pale PTA 77 Dar es Salaam. Kwenye pambano hili Fadhili Majiha aliweza kupata matokeo ya ushindi wa point, lakini pia ni bondia ambaye ana uzoefu wa kuweza kucheza katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo yuko vizuri, hana shida, na sasa focus yake anasema Anaangalia mabondia wa nje ya ardhi ya Tanzania. Kwa ndani ya Tanzania haoni kama ana mpinzani. Wewe kwa upande wako ulikuwa unasemaje? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.